Saa 12:30, lakini leo mtatuia radhi, tumeanza taarifa zetu mapema za KTN leo, kwani itakapotimia mwendo wa saa 1:10 hivi kuna makala maalum ambayo yatakuwa yakiangazia maisha ya aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, marais wa pili wa taifa la Kenya, Rais mstaafu Daniel Arap Moi, na baadhi ya watu ambao wamefanya kazi nao na marais ambao walikuwa marais na wengine hata bado ni marais. Makala ambayo atakuja mwendo wa saa 1:10 ukiletwa naye Zubeda Kananu. Lakini kabla ya kufika kwenye makala hayo, bila shaka lazima tukuarifu na kile ambacho kimejiri siku hii ya leo, tukiwa na taarifa ambazo ndio mwanzo zimeingia hivi sasa, nitakuelezea, lakini kwanza tupate vidokezo. Maiti za waliofariki Budalangi za kusanywa huku maandalizi ya mazishi ikiwa ni changamoto kuu. Watu kadhaa watiwa nguvuni kwenye msako unaoendelea wa kufunga maabara gushi nchini. Na kwenye makala maalum tunaangazia hatari inayokabili msitu wa Kaya kutokana na uharibifu wa mazingira. Na michezoni, michuano ya raga ya Christie's 7 yaanza huku klabu ya KCB ikiwa na kibarua kigumu kusalia kileleni. Naam, barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Moja kwa moja taarifa ambazo nimepokea muda mchache ama zimetufikia katika chumba cha habari cha KTN leo kutoka sehemu ya Rhamu kule Mandera ni kwamba polisi wanawazuia washukiwa 33 wanaoshukiwa kuendeleza mapigano kutoka jamii moja katika sehemu ya Rhamu. Watu hao walinaswa mapema jioni hii ya leo, ambapo katika muda ulioisha tu nimeweza kuwasiliana na jamaa zetu kule, wanasema kuna hofu ambayo imepanda, na vile vile polisi imeweza kupata sare za polisi na vile vile bunduki na hata risasi 380 kando na dawa kutoka kwa washukiwa hao ambao pia ni kutoka katika eneo hilo la Rhamu ambao walikuwa wanapanga kufanya mashambulizi mjini humo. Kulingana na afisa mkuu katika sehemu hiyo, wanaendeleza operesheni hiyo kwa hivi sasa tunapozungumza na wewe mtazamaji, na operesheni yenyewe inaendelea ili kuweza kuwanasa washukiwa zaidi ambao inasemekana kuna mipango ya kuendelea na mapigano ama uvamizi katika sehemu hiyo ya Rhamu. Ni eneo ambalo limekuwa katika vichwa vya habari katika wiki chache zilizopita, ambapo nyumba kadhaa, shule na hata watu wameuawa kufuatia mapigano kati ya jamii mbili ambazo ni Gare na Degodia. Vile vile taarifa zaidi zitakujia mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Mtazamaji, ni taarifa ambazo tumezipata kwenye muda usokuwa mrefu. Kumbuka kesho siku ya Jumapili, Waziri wa Ulinzi Ole Lenku anatarajiwa kufanya ziara katika sehemu hiyo, na tutaweza kukuarifu pia kitakachoendelea kuambatana na ziara hiyo. Tuendelee na taarifa nyingine mtazamaji, ambako baada ya kukesha nje kwa takriban siku 5 wakingojea miili ya wapenda wao kujitokeza kutoka majini, hatimaye hili limetimia kwa familia ambazo zilizokuwa zimepoteza wapendwa wao katika ajali ya boti iliyozama huko Budalangi. Lakini hayaishii hapo, kwani sasa kizungumkuti cha kufanikisha mipango ya mazishi ndiyo mtihani mkubwa ambao familia hizi zilizoathirika kinawatatanisha. Mwanahabari mwenzangu kutoka sehemu hiyo Francis Otomwa anatupa taswira kamili.
Majuto na simanzi bado ndio taswira unayokumbana nayo katika kijiji cha Siginga. Usiku na mchana familia hizi zinakesha na tumaini lao kuona mili ya wapendwa wao hatimaye imetimia. Mili 9 sasa imeondolewa majini na kinachosibu familia hizi ni jinsi watakavyokwea mlima mwingine.
Sasa sijui tena nitaanzia juu, nimezoea na watoto kwa nyumba. Sasa nimebaki na mtoto mmoja. Sasa mimi mwenyewe nasema ni uchungu sana, kwa sababu sijui, napenda kupiga kelele na watoto, sijui nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Sasa mimi nimeachia Mungu, yeye ndiye alinipea, tena amechukua.
Sasa nimepoteza hao na nimewachia Mungu.
Sylvester Ojwang na mkeo walipoteza wana wao watatu na kila uchao kumbukumbu zao zinazidi kuwaumiza nyoyo. Flavia Akinyi ndiye mwana wa kipekee wa familia hii aliyebahatika kuwa hai. Siku mkasa huu ulipofanyika, mwana huyu alikuwa katika mkutano wa Injili, hii kumfanya yeye kukosa safari hii iliyoishia na majonzi.
Na ilifaa twende maombi Busia. Sasa mimi nilishindwa kwenda maombi Busia na niko na watoto wadogo hapa, na baba yao alikuwa ametoka ameenda nyumbani. Sasa huyu ndiye alirudi huku Akaenda na watu wa kanisa Busia maombi. Ndio sababu sasa hiyo siku hakupatikana kwa hiyo msafara. Lakini kama angekuwa kwenda Busia pia angekuwa kwa hiyo msafara.
Muda mfupi tunapowasili mahali hapa tunakumbana na mama huyu akifua nguo kando kando mwa mto. Hizi ndizo nguo alizovaa mara ya mwisho mwanaye wa miaka 4 ambaye alikuwa mfu wa mwisho kuondolewa majini, kuifanya miili yote kuwa 9 iliyopatikana baada ya operesheni iliyochukua takriban siku 4. Mipango ya mazishi inaonekana kutatiza familia hizi maskini.
Hii ilikuja kama disaster. Sio hatukuwa na mpangilio ya kutosha. Hata wenyewe hapa sisi hatuna mpangilio mzuri, ijapokuwa sasa tunasaidiwa na familia na serikali.
Tunaamua kuitembelea shule ya msingi ya Rugunga walipokuwa wakisomea wana hawa. Ndiyo shule zimefunguliwa tu, lakini katika shule hii hali halisi bado haijashika kasi na wingu la simanzi hapa ni dhahiri. Mwalimu mkuu Caston Odochi anatueleza kuwa shule hii iliwapoteza wanafunzi 5 kutokana na mkasa huu.
Tunajikaza tu kuwa hapa, lakini roho zetu haziko hapa. Given that most of the family members hasa and their relatives, they just come from one family.
Hali ya majonzi inazidi kutanda hapa Siginga. Miili yote sasa imeondolewa majini na familia sasa zinaelekea manyumbani kupanga mipango za mazishi. Kwa familia ya Sylvester ni pigo kubwa baada ya kupoteza watoto watatu kwa mpigo. Francis Ontomwa, KTN Leo, Siginga, Budalangi.
Na mtazamaji, tunawapa pole wote ambao walifikwa na msiba huu ambao ulitokea siku ya Jumamosi iliyopita. Kwingineko, bodi ya maabara nchini imefunga takriban kliniki na maabara 50 ambazo zimekuwa zikiendeleza shughuli bila vibali vyovyote, huku operesheni hiyo ikiendelezwa katika mitaa mbalimbali hapa jijini Nairobi. Katika operesheni ya bodi hiyo maeneo ya Eastleigh na katikati mwa jiji, mojawapo ya kliniki ambayo ilikuwa ikitoa huduma za afya kinyume na sheria ilifungwa, huku mmiliki ambaye amejidai Daktari Gushi akitupwa korokoroni. Kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, idadi kubwa ya Wakenya walio na mapato madogo hulazimika kutafuta tiba katika kliniki kama hizi.
Huku kiwango cha kulipia fedha za matibabu humu nchini kikiwa kikubwa zaidi kuliko mapato ya Wakenya wengi, kumekuwa na mkurupuko wa kliniki bandia zinazowalaghai Wakenya. Licha ya jamaa huyu kujidai daktari na kutoa huduma za afya kwa wateja katika kliniki aliyoianzisha katika orofa ya kwanza jumba la Afya Center, ilibainika kuwa kamwe hajasomea udaktari wala kuwa na cheti chochote maalum cha kumruhusu kutoa huduma za matibabu.
The Laboratory and Technicians Board, they came, they inspected the lab, they gave the classification of the lab, because what we are doing is very small tests. So when they did it, they sent the certificate through the post office. So when they sent it to the post office, we didn't pick it, because when we picked it, it had a name difference.
Licha ya kutoa maelezo ya kukinzana kuhusu taaluma yake ya huduma ya afya, hakuwa na thibitisho lolote.
Waweze kutujulisha mapema iwapo wanashuku mtu kwamba hajahitimu, ili tuchukue hatua mwafaka.
Jamaa huyu alijitambulisha kama Daktari Enoch Kondari, anadai kuwa masomo yake ya udaktari alifanyia nchini India licha ya kushindwa kutoa stakabadhi kutoka chuo chochote cha taifa hilo.
We wish also to tell the practitioners to make sure that the results they're giving out need to be of quality, so that the result can be validated.
Haya yanajiri miezi michache tu baada ya bodi ya kusimamia maabara kufanya operesheni ya kufunga kliniki zinazotoa huduma ya kupima ugonjwa wa ukimwi kinyume cha sheria. Operesheni hii iliendelezwa katika mitaa ya Eastleigh na Umoja ili kupunguza hatari wanazokumbana nazo Wakenya wanaopokea matibabu kwenye kliniki bandia. Jamaa huyo amepelekwa katika kituo cha polisi cha Central na kusubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Tuingie kwenye siasa mtazamaji, za kura ya maoni ambapo kinara wa CORD Raila Odinga amewataka viongozi wa serikali kuu kukoma kueneza madai kwamba pesa zinazogawiwa serikali za kaunti ni zaidi ya 40% ya bajeti. Cha mno pia ni kwamba Raila na mbunge wa eneo la Budalangi Ababu Namwamba walionekana kuanzisha uwiano mpya baada ya vita vya kisiasa kuhusu Uchaguzi wa chama hicho cha ODM ambavyo vilikisiwa kuathiri uhusiano baina ya viongozi hao wawili. Raila alieleza umma kuwa shida ambazo zimekuwepo baina ya wanakoda sasa zimetatuliwa. Walikuwa wakihutubu katika kijiji cha Namwalo, eneo bunge la Budalangi, wakati wa mazishi ya mamake aliyekuwa mbunge wa Westlands Fred Gumo.
Tuko naye hapa, yeye ako ni jamidari yangu na tuko pamoja. Yale shida tulikuwa naye tutatatua sisi kama wana ODM, na wote wale ambao walikuwa wanatakia ODM mabaya watajuta, manake ODM itazidi kuwa na nguvu zaidi.
Ndoto yao kubwa sana ni kuona Raila Amolo Odinga na Ababu Namwamba wasitembee pamoja. Na mimi nataka kuambia mtangojea until kingdom come.
Hali ya ukame katika kaunti ya Wajir kaskazini mashariki mwa Kenya inaendelea kuzorota huku mamia mifugo ikifariki na wenyeji wakihama makwao kutokana na hali hiyo. Kulingana na ripoti ya mamlaka inayoshughulikia ukame nchini ambayo ilitolewa mwezi Agosti mwaka huu, eneo bunge la Wajir Kusini ndio lililoathirika zaidi. Mashirima Kapombe anaarifu.
Ni vumbi linaloachwa nyuma na mifugo na binadamu katika kaunti ya Wajir, wenyeji ambao baadhi yao ni wafugaji wakilazimika kustahimili jua kali katika safari ya kutafuta maji na lishe kwao na mifugo wao.
Hakuna maji huko, kutoka maili 30 hakuna maji, na mbuzi sasa hii anashinda kufika mahali mbali. Sasa wanaleta karibu karibu karibu, kwa sababu hakuna huko nini, nyasi mzuri hakuna.
Kulingana na ripoti ya mamlaka inayosimamia ukame nchini, eneo bunge la Wajir Kusini ndio lililoathirika zaidi na kiangazi. Madarasani wanafunzi pia wamepungua kutokana na familia zao kuhamahama.
The enrollment was formerly 250 and now it has gone to almost 180.
Mbunge wa Wajir Kusini sasa ametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti hiyo kuweka mikakati kabambe kuzuia maafa yanayotokana na ukame na vita vinavyosababishwa na kung'ang'aniwa kwa rasilimali chache zilizopo.
From the estimates villages we have collected, is almost half of the entire constituency, which is half of 133,000. That means almost 60,000 population are almost affected.
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Karu, Hare, Ajof na Harakotkot. Shirika la utabiri wa hali ya anga limetangaza kuwa hali hii itaendelea hadi mwezi Novemba. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi, na sababu ya kuja mapema ni kwamba tumekuandalia makala maalum yatakayoanza kuanzia mwendo wa saa 1:10, kwa hiyo nakusihi usiyakose. Lakini sasa napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Na mtazamaji, karibu tena tuendelee na taarifa za KTN Leo Wikendi. Misitu ya jamii ya Wamijikenda sasa imo katika hatari kubwa ya kuangamia iwapo hatua za dharura hazitochukuliwa ili kuiokoa. Hii ni kutokana na wakazi kuivamia misitu hiyo almaarufu Kaya, ambayo pia imekuwa ikitumika sehemu za maombi na matambiko kutoka kwa wazee wa kaya za jamii za Wamijikenda tangu jadi. Lofty Matambo anasimulia kilio cha wazee hao wa kaya.
Ngoma na rindimo za kitamaduni, kitambulisho mahususi cha kaya za Wamijikenda tangu jadi. Ni misitu yenye mandhari ya kuvutia, la kuzidi likiwa ni heshima iliyoko kwenye misitu hii ya kitamaduni na pia kidini, kiwango cha wengine kuiogopa.
Huyu bibi yake ni yule, yule bibi yake ni yule.
Hata hivyo, hadhi hiyo ya kaya inaendelea kufifia. Tazama jinsi kaya wanavyozigeuza kuwa timbo, wanaoendeleza shughuli za uchimbaji mawe wasijali be wala te.
Hasa mimi mwenyewe sitaki kaya ingiwe.
Mwenyekiti wa kaya zote Abdalla Mnyenze, hilo linamkatamaini kila kuchao.
Sasa ikaya kwanza ni mvutio wetu, Na pia ina makaburi yetu ambayo yeye tupata shida tunakuja kufanya maombi.
Kaya zimekuwa zikitumika kufanya maombi ya kuileta mvua wakati wa ukame, kuondoa laana katika jamii. Ila kwa sasa wazee wa kaya wanadai maombi yao hayamfikii tena Maulana kutokana na uharibifu huo.
Hata wale waliomo tungewatoa na vita, tena mawe na marungu tungewatoa, lakini tunachukua sheria ya serikali, hatuwezi kuchukua sheria mkononi mwetu. Sasa ndio tunaomba serikali, sisi tunaheshimu serikali na serikali iturumie, kama ijue kwamba tunanyang'anywa mila yetu, tunalibiwa mila yetu.
Makasri ya kuvutia yanaonekana ndani ya Kaya Ukunda. Wawekezaji wa kibinafsi hung'ang'ania mno sehemu hizi zilizopakana na bahari. Kinaya kikuu ni kwamba uharibifu huu unaendelea licha ya vibandiko hivi vya UNESCO kuelezea wazi umuhimu wa misitu hii kuwa kama turathi na hifadhi ya mila na tamaduni. Na sasa imewabidi wazee wenyewe kugeuka kuwa askari ili kuzilinda kaya zao, wakidai serikali inajitia hamnazo.
Utunzaji wa makaya uwe utatambulika. Wazee hasa wanaomiliki mila na tamaduni wako duni. Je, serikali inatutambua?
Wazee wanadai hata wanasiasa hufika hapa kupata maombi na utakaso kabla ya kujitosa kwenye vinyang'anyiro mbalimbali. Ila sasa wanawalaumu kwa kushindwa kuilinda misitu inayowapa uongozi na ufanisi wao.
Hata hapa unapopaona hapa, huyu ali hapa hakupawa, alinunua. Sasa tunataka zile wale upafutiliwe mbali, wale waliochukua pesa warudishe pesa za watu. Hata wakifungwa wafungwe, kama wenyewe wamekufa watoto wao wako walipe pesa za matajiri.
Zaidi ya kaya 50 hupatikana kanda ya pwani zinazogubika takriban ekari 80 ya mashamba. Viongozi wanashikilia kwamba kuzichezea kaya ni sawia na kuichezea miungu na huenda maafa yakawaandama wahusika. Hazina ya Dunia ya kusimamia wanyamapori sasa inatoa changamoto kwa serikali zote za kaunti mkoani Pwani kujitokeza upesi ili kuirejesha sifa iliyokuwepo zamani kwenye kaya zote.
If you allow them to destroy this forest, they'll be here for 2 years. They will have finished the coral block. Where will they go? Is it sustainable? The question you always ask is, is it sustainable? Are we looking for short-term economic returns at the expense of long-term damage to our ecosystems?
Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Moja kwa moja tuangazie mkusanyiko wa taarifa ambazo zimeweza kukusanywa hii leo, tukiangazia taarifa ya pombe haramu ambayo ni biashara ambayo imekita sana mizizi katika sehemu hii ya taifa letu, na vile vile taarifa moja ambayo inaangazia wanahabari ambao walikuwa katika baadhi ya barabara hapa jijini Nairobi kutoka KTN.
Watumizi 12 wa pombe haramu pamoja na muuzaji walikamatwa na polisi mjini Kitengela katika msako ulioongozwa na chifu wa eneo hilo Alexander Kang'ethe. Operesheni hiyo ilipelekea kumwagwa zaidi ya lita 3,000 za pombe hiyo na kunasa zaidi ya misokoto 150 ya bangi. Raia wema waliwaarifu polisi kuhusu sehemu hiyo ambayo inauza pombe hiyo haramu.
Tumepata information, hii ndio main den ya hii pombe mbaya. Na ningeomba vijana wetu wawachane na hii pombe mbaya, wajihusishe na mambo ya ujenzi wa taifa.
Tukiwa bado Kajiado, mshukiwa wa uhalifu aliokolewa na polisi kutoka kwenye kichapo cha halaiki baada ya kudaiwa ameiba. Mshukiwa huyo aliyesemekana kuwa amekuwa akiwahangaisha wenyeji alipatikana vifaa vilivyodaiwa kuwa vya wizi. Wenyeji waliomba serikali kuimarisha usalama eneo hilo, huku mshukiwa huyo akizuiliwa na maafisa wa polisi. Mbunge wa eneo la Thika Alice Ng'ang'a anajiandaa kuwasilisha mswada bungeni utakaotoa ruhusa ya kuwakamata na kuuawa kwa walaguzi wakuu wa dawa za kulevya. Mbunge Ng'ang'a amesema kwamba inasikitisha sana kuona vijana wakiyapoteza maisha yao kutokana na matumizi ya mihadarati, huku wanahusika wakiachwa kula mali haramu na kuharibu vijana.
We bring this motion and a bill. If you are drug trafficker, life imprisonment. Ama better than that, if we know it is you, hata risasi ni vizuri ukufe utuondoke.
Na hatimaye kipindi cha KTN kiliandaa maonyesho ya barabarani kuwapatanisha wapenzi wa stesheni hii Na baadhi ya watangazaji na kuwajuza wasiojua baadhi ya vipindi vyetu. Maonyesho haya yalianzia Kawangware, Dagoretti hadi Uthiru. Kati waliokuwepo ni waingizaji wa kipindi cha Hapa Kule na kipindi cha Mshamba. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi na taarifa zaidi za michezo. Kumbuka pia tumekuandalia makala maalum ambayo nitakuelezea yanaangazia nini wakati tunaelekea kutamatisha taarifa zetu. Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya habari. Katika taarifa za michezo, mabingwa watetezi kwenye msururu wa raga wa Safaricom walipata pigo katika siku ya kwanza. Hapa nazungumzia timu ya KCB baada ya kushindwa kung'aa na kuchujwa kwenye taji kuu. KCB hawatoshiriki kwenye robo fainali ya taji kuu hapo kesho, lakini wamesalia kuwa na matumaini ya kusalia kileleni mwa jedwali.
Mkondo wa Christie Sevens ulianza kwa pigo kwa mabingwa watetezi KCB kwa kulazwa 7-12 na mahasimu wao Impala. Katika mchuano wa pili, KCB wakamakinika na kulaza vijana wa JKUAT 57-5 kabla ya kushindwa kutamba na kulazwa 19-7 mikononi mwa Homeboys. Katika michuano ya awali, Homeboys waliwalaza JKUAT 38 nunge kabla ya matumaini yao ya kutoshindwa mechi yoyote kulemazwa na kupata kipigo cha 12-7 mikononi mwa Impala. Timu zilizoonyesha ubabe kwenye michuano ya makundi ni pamoja na Nakuru, Mwamba na timu ya Kabras ambayo inazidi kuridhisha na kuzidi kuimarisha mchezo wao. Mkondo wa Christies utatamatisha msururu wa raga wa Safaricom mwakani na Talanta bin Talanta inayostahili kukuzwa zaidi imezidi kudhihirika tangia kung'oa nanga kwa msururu huu.
Young boys coming through the ranks in their respective clubs have put up their hands. A lot of people are knocking on the doors.
Baada ya kukamilika kwa michuano ya siku ya kwanza, ingali KCB wanaongoza jedwali na wengi wanakisia kuwa watalitetea taji lao. Ni siku ya kwanza kwenye mkondo wa mwisho wa michuano ya msururu wa Safaricom na kila timu ina ari ya kumaliza michuano hii katika hali ya kufanisi. Moses Wahesi, KTN.
Na mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN Leo Weekend siku hii ya Jumamosi. Kumbuka tulizianza mapema mwendo wa saa 12:30 kwa sababu tumekuandalia makala maalum yanayoangazia maisha ya Rais mstaafu Daniel Moi ambaye katika wiki iliyopita alitimiza miaka 90, na makala hayo yataangazia zaidi kazi zake na watu ambao waliofanya nao kazi kwa karibu, bila kuwasahau baadhi ya marais walioko sasa na hata wale ambao walikuwa viongozi katika miaka ambayo alikuwa akihudumu kama rais. Makala hayo yanakuja kwako ama yanaletwa na Zubeda Kananu katika muda usiokuwa mrefu. Na kufikia kwangu sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo Weekend siku hii ya leo. Makala hayo yanakujia baada ya matangazo mafupi tu ya biashara. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri kwa sasa.